Leo amezingua serious kweli. Amezingua, yani ile ni clear penalty. Sio kulilia, yani unaona mpaka umeona refa juzi alivyofanya Zanzibar, ndio anataka kufanya vile. Ni clear afu ni mbili sasa za wazi.
Si ndio yule lakini ambaye alishangiliwa kwamba ndiye sahihi.
Nani alimshangilia?
Mashabiki wengi walifurahia.
Ah, amezingua. Ametuzingua, ametunyima penalty ya bure. Yani siri kwa nini? Yeah, ametunyima penalty. Nimechukia yani. Wewe acha tu.
Kwamba mlistahili kushinda.
Yes, unaongea pole pole. Tulistahili kushinda. Kwa nini tusishinde? Dakika 87 tunapata penalty. Diarra kamshika mtu mguu hivi. Namuona kabisa anataka kuutoa, haki ya Mungu vile. Diarra anataka kutoa mguu wa mchezaji wetu. Anataka kumtoa kafara au?
Dabi haitabiriki.
Haitabiriki vipi wakati clear penalty babu? Nitakupiga wewe, nitakupiga. Nini?
Mlikuwa na nafasi nyingine.
Sawa, lakini kwa nini ile nafasi ile tusipewe? Eh? Kwa nini tusipewe?
Refa ndo anatumia sheria 17.
Ah, leo wamezingua, lakini wewe ni wewe tumecheza vizuri. Ah, mimi nimejisikia vibaya kwa kweli. Yaani sipenda kwa Yanga.
Kusikilize. Kutoka uongozi wa bao 2 mpaka kusawazishiwa zote mbili, inakuwaje?
Inakatisha tamaa sana. Yaani yote ya Simba lazima ajisikie vibaya. Yes, mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda timu yangu. Nimekuja kufuata matokeo huku, timu imepambana vizuri, tumepata ushindi wa goli 2. Nikashangilia mpaka nikamaliza maneno. Watu wanasema usinene ukamara. Punde si punde, shwa shwa. Fya. Eh? Hii yani kwanza tumefunga ndani ya dakika 18 goli 2. Nikasema 12 nikasema sasa leo zile 5. We.
Okay, wanaruka kichwa wako wanafanyia comeback.
Ah. Afu kwa nini wakae kwenye hii nyumba? Afu hii TFF hii. Ah, TFF hawa. Ah, TFF wanazingua sana. Hii huyu mzee bwana afu namheshimu. Ah,
Sio nyumba hii, ni nyumba ile kule.
Nyumba ile kule.
Nyumba ile.
Nyumba ile pale.
kwa nini watoke kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kuna faini.
Sio kuna faini. Hili swala ni swala la kipuuzi kweli kweli. Ukiachana na mambo yote sijui tumedoa na nini, hili ni swala ambalo linatakiwa likemewe. Ni aibu kubwa kwa mpira wetu wa Tanzania. Yaani mimi naweza hili likipita kama watapigwa faini sijui ya milioni 2 sijui milioni 3. Haki ya Mungu ndio nitaamini kwamba Yanga anaongoza mpira Tanzania. Nakwambia.
Maeneo ya uwanjani lakini.
Maeneo ya uwanjani vipi? Vyumba vya mazoezi vipi? Maeneo ya uwanjani vipi? Vipi? Wewe uliona wapi Zai? Hii imetokea Tanzania. Uliona wapi? Cairo hakuna dabi. Kenya hakuna dabi. Wewe ulishakuona timu ya Kenya sijui mashemeji wanaenda kuazima nyumba ya jirani kubadilishia nguo. Uliona wapi? Nchi gani? Huu mpira wetu unaendeshwa kihuni sana. Hii TFF hii isipoangalia hawa Yanga hawa watawadhalilisha. Mimi nakwambia. Yaani chukua hiyo kwa sababu kilichofanyika ni aibu kwa mpira wetu wa Tanzania. Ni bora wangekata maeneo ya hapa hata wasiingie ndani. Mzee anataka nini kwani una baskeli yake kama za madafu?
Gap la alama 5 pia limesalia pale pale.
Limesalia pale pale. Yaani zilikuwa zimebaki 2 yani. Ah.